Jini wa Bahari sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 8 tuliisha pale ambapo mzee Kauzu alikuwa anafurahia juu ya kifo cha mwanaye Zaina. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Abduli alibaki tu na maswali mengi sana. Iwaje babu yake aambiwe msiba alafu acheze namna ile? Mara akamwona baba yake mdogo akiwa anarejea akiwa kasi sana. Abduli akamkimbilia na kabla hajasema chochote mzee Kauzu akatoka ndani na kuwafuata walipokuwa wamesimama. Umetoka naye wapi huyo? Sijamuona muda mrefu. Mzee Kauzu alijibaraguza huku akiwa anamtazama Abduli kwa jicho la ole wako. Abduli akaishia tu kumkumbatia baba yake mdogo. Nimemkuta hapa hapa. Ulikuwa wapi? Mzee Kauzu akaachana na Abduli huku akiwa anajifuta machozi kinafiki na kumuuliza mwanaye swali hilo. Mwanaye aliyekuwa anaitwa Kasimu alishindwa kabisa kuvumilia. Aliketi chini bila kujali kuchafuka na kisha akaanza kuomboleza. Jamani Mungu, sisi tutaisha tu. Mama ameenda. Kaka yetu pia ameenda. Tukabaki watatu pamoja na baba. Leo dada tena ameenda. Jamani, sina dada tena mie. Kasimu alikuwa analia tu mara baada ya kupewa taarifa za msiba wa dada yake Zaina. Mzee Kauzu naye alikuwa anatoa machozi na kukaa chini akijifanya kaishiwa nguvu kabisa. Abduli akamtazama baba yake kwa jicho lililomsuta. Mzee Kauzu akamnyoshia kidole bila Kasimu kuona. Abduli akaanza kulia kwa nguvu. Kasimu alijua kwamba labda pengine Abduli pia alielewa kwamba shangazi yake amefariki, kwa sababu Abduli alikuwa anapendwa sana na Zaina. Lakini kumbe haikuwa vile. Abduli alikuwa analia huku akiwa anagaragara. Moyo wake ulitingwa na maumivu ya msiba na siri nzito ya babu yake na vifo katika familia ile. Hatimaye baadaye wakajipanga kwenda msibani Kisarawe. Msibani Kisarawe, kwa imani yao waliamua kuzika siku iliyofuata mchana. Ndugu mbalimbali walifika kuhani msiba. Mzee Kauzu alikuwa mbele kwa kila kitu. Alikuwa anahakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Mume wa marehemu Zaina alikuwa kapoa akionekana mwenye mawazo sana muda wote, na wakati mwingine alikuwa anaingia chumbani peke yake na kulia. Alikuwa haamini kabisa kama kweli mke wake alikuwa amefariki. Jua lilipozama akaingia baba mkwe wa marehemu Zaina. Alizunguka nyumba ile akatazama mazingira ya pale na kisha akaingia ndani na kumuita mtoto wake nje. Na baada ya salamu na pole za msiba, yule mzee akamuuliza mwanae, kilikuwaje kifo cha mkeo? Mahamudi ambaye ndiyo mume wa marehemu Zaina akaeleza tukio lote lililotokea mpaka mkewe kupoteza maisha. Yule mzee akainama kwa muda kidogo na kisha akainuka na kumtazama mwanae. Baba, umechezewa mchezo mchafu. Mkeo wala hajafa. Alitoa kauli ile huku akiwa anaangaza huko na kule. Mara mzee Kauzu akatokea na kumtazama yule mzee kwa jicho kali sana. Mahamudi alikuwa amempatia mgongo. Mzee akamtazama mzee Kauzu hadi Mahamudi akahisi baba yake alikuwa anamtazama mtu. Akageuka ile kusudi amuone. Alipogeuka kuona mtu, mzee Kauzu alikuwa ameshatoweka tayari katika eneo hilo. Mzee akaguna tu na kuendelea kuzungumza. Hapa kazi ni nzito sana. Wahusika wapo hapa hapa kuhakikisha kwamba mambo yao hayagunduliki. Mahamudi akauliza kwa mshtuko na kutamani kuketi chini, lakini akajikaza. Baba, tunafanyaje sasa? Mimi hata sielewi chochote mzee. Kwa maelezo yako yanaonyesha kabisa kwamba mkeo kauliwa na uchawi. Ni uchawi wa sindano. Ni sindano 7. Tukiweza kumpata kabla ya mazishi na tukamtoa hizo sindano tutakuwa tumeshinda. Vinginevyo ndio hivyo tena. Alizungumza vile mzee huyo huku akiwa anamtazama mwanae machoni. Wakatoka pale ambapo walikuwa wamesimama na kwenda kujiunga na wanaume wengine waliokuwa wameketi mbele ya ile nyumba. Mzee Kauzu alikaa mkabala nao wakiwa wametengwa na sturi iliyokuwa na daftari la lambilambi katikati. Mzee Kauzu alikuwa anamtazama sana yule mzee na kisha akamsogelea na kumsalimia na kutaka kumpatia mkono, lakini yule mzee hakupokea mkono ule, akaitikia tu salamu yake. Mzee Kauzu akajisemea moyoni, una bahati sana wewe, kimbelembele chako kingeishia hapa hapa. Mara baada ya tukio hilo, Baada ya utambulisho ukafuata. Mzee, ni mkwe wangu huyo. Hamkuona na wakati wa harusi kwa sababu alikuwa amepata dharura. Sawa, alijibu vile tu kwa kifupi na kurudi kuketi pale ambapo alikuwa amekaa awali. Giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Mara akakatiza kijana mweupe mbele yao. Moyo wa mzee Kauzu ulishtuka sana na kumkumbuka yule kijana. Alikuwa ni yule aliyemuona akiwa anauza samaki uchi. Akajaribu kumdhuru lakini akashindwa, na hadi akamfanya kupewa mbadala wa kutoa kafara. Mzee Kauzu akaangaza akimfuata yule kijana alikokuwa ameenda, lakini hakuweza kabisa kumuona tena. Asubuhi ikafika na taratibu za mazishi zilikuwa zinaendelea. Vijana walienda kuchimba kaburi huku akina mama wakitoa kifungua kinywa kwa waliohudhuria, huku wengine wakiwa wameanza maandalizi ya chakula cha mchana. Ndani, Abduli alikuwa ameketi karibu na baba yake mdogo akiwa amejikonyata tu. Mawazo mengi sana yalikuwa yanapita kichwani mwake. Alikuwa anajiuliza maswali mengi na kukosa kabisa majibu katika umri wake wa miaka 10. Alikuwa anatamani sana kumwambia baba yake mdogo, lakini nafsi yake ilikuwa inasita. Yule mtoto ni nani? Mahmudi aliulizwa vile na baba yake. Ni mtoto wa marehemu shemeji yangu, anaitwa Abduli. Marehemu mke wangu alikuwa anampenda sana huyo mtoto. Mahmudi akajibu vile kwa utulivu na kuanza kufuta machozi aliyokuwa yanamtoka. Jikaze mwanangu, jambo zito sana hili. Hadi sasa sielewi kabisa tufanye kitu gani. Muite kwanza huyo mtoto. Mahmudi aliagizwa vile. Abduli? Naam. Abduli akaitika vile na kutoka kwenye lindi la mawazo alilokuwa nalo na kumtazama mjomba wake aliyekuwa anamuita. Hebu njoo mara moja. Abduli akanyanyuka na kuelekea pale ambapo alikuwa ameketi mjomba wake. Mzee Kauzu naye pia alikuwa anaingia barazani pale. Akaketi pembeni ya mwanae Kasimu na kushuhudia Abduli akiwa anamfikia mjomba wake. Abduli akaketi akiwa anatazamana tu na mjomba wake aliyekuwa amempatia mgongo babu yake Mzee Kauzu. Mzee Kauzu alipatwa na wasiwasi na mwanaume yule ambaye alikuwa ni baba mzazi wa mkwe wake. Uko salama Abduli? Mbona una mawazo sana vipi? Mahmudi akamuuliza swali Abduli. Mimi niko sawa tu mjomba. Abduli aliitikia vile huku akiwa na sita sita tu. Mzee Kivumbi ambaye ni baba yake na Mahmudi akamsogelea Abduli na kisha kumshika mkono wake wa kulia. Pole sana kwa msiba wa shangazi yako. Hapo akawa ametonesha kidonda cha Abduli. Hakuweza kabisa kuvumilia. Alianza kuachia kilio cha nguvu, watu wote wakamtazama akiwa analia tu na kuomboleza. Mungu tusaidie. Baba kaenda, bibi kaenda, leo tena shangazi ameenda. Mungu tusaidie. Abduli akatoa maneno hayo mazito kuliko umri wake aliyokuwa anahitaji jicho la tatu kupata maana yake halisi. Kazi ya Mungu haina makosa mjukuu wangu. Mzee Kivumbi akampiga bega begani huku akiwa anampatia maneno ya kumtia moyo. Nyinyi hamjui tu. Abduli akaropoka vile. Mzee Kauzu akanyanyuka na kisha kumfuata Abduli na kutoka naye nje. Mzee Kivumbi aliguna tu na alihisi fika kwamba kuna kitu kimetokea. Babu yake huyo ndo anaishi naye pamoja na shemeji yangu yule mdogo aliyokuwa naye. Mahmudi alimwambia vile baba yake aliyeonyesha kumtilia mashaka sana mzee Kauzu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda.